Tuzungumze ajenda kuu za uchaguzi mkuu huu. Tunazungumza mambo makubwa matatu, ndugu zangu wa Meatu. Tunazungumza kurudisha uhuru wetu tena, uhuru wa wananchi, uhuru wa wananchi kuzungumza mambo wanayotaka kuzungumza, kuamua mambo wanayotaka kuamua, kufanya shughuli wanazotaka kufanya. Tunazungumza habari ya uhuru wa wananchi kujiamulia mambo yao wenyewe na mahitaji yao ya maisha yao, sawa sawa. Jambo la pili, tunazungumza haki, kwa sababu nchi yetu imekuwa sio nchi ya haki. Nchi yetu imekuwa ya uonevu mkubwa, na nyie wananchi wa Simiyu na wananchi wa Meatu ni mashahidi wa jinsi gani nchi hii imekuwa sio ya haki. Tunazungumza habari ya maendeleo ya watu, kwa sababu pesa nyingi ya nchi yetu inatumika kwa mambo ambayo hayana maana yoyote kwa maisha ya wananchi wa kawaida kama wananchi wa Meatu. Hayo mambo makuu matatu: uhuru, haki, maendeleo ya watu, ndiyo masuala ambayo yako kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka huu. Sasa nye watu wa Meatu ni wakulima na wafugaji, ni wafanyabiashara, au nakosea? Kama wewe ni mfugaji katika wilaya ya Meatu, umepigwa sana hii miaka mitano. Wafugaji wetu kila mahali, kila mahali katika mkoa wa Simiyu na katika wilaya hii, wafugaji wetu wamefilisiwa mifugo yao na kina Mpina na serikali ya CCM. Nasema uongo? Ukiingiza mifugo kwenye hifadhi au kwenye Maswa Game Reserve, wanakuja wanakuchukua wewe, kama sio kukuumiza, wanakunyang'anya mifugo yako, wanaenda kuipiga mnada. Nasema uongo? Wafugaji wengi wa eneo lote hili, wa ukanda wote huu, wamefanywa maskini na serikali hii katika hii miaka mitano. Wengine wamekutwa kwenye hifadhi, wamepigwa risasi, wameuawa. Juzi hapa tumetoka leo Busega, wanatuambia juzi kuachia jana, watu wanne wamekutwa kwenye hifadhi ya Serengeti, watatu wamepigwa risasi, wameuawa, wakatupwa mtoni waliwe na mamba. Hii ndio Tanzania ya Magufuli, na hii ndio maana tunataka tukapige kura tarehe 28 ili nchi yetu iwe nchi ya watu walio huru tena. Tusiwe tena na serikali inayofilisi wafugaji, tusiwe tena na serikali inayothamini wanyamapori kuliko binadamu. Mnanipata wananchi wa Meatu? Nyie ni wakulima, mnalima mazao mbalimbali, mnalima pamba, mnalima mpunga, mnalima mahindi, au nakosea? Mnalima alizeti. Kama wewe unalima pamba, hata usiponiambia najua umekopa pamba yako. Unahangaika mwaka mzima, utafute mbegu wewe, upande wewe, upalilie wewe, uweke dawa wewe, uvune wewe. Ukishamaliza kuvuna, sasa imefikia mahali pa kwenda kuuza, wanakuja wanakuambia usiuze hapa, uza pale kwenye chama cha ushirika, uza pale kwenye kitu wanaita AMCOS. Ukipeleka huko wanakokuambia ukauze, wanachukua pamba yako, wanakupa makaratasi badala ya kukupa pesa. Wanaenda kuuza pamba, wanaenda kuuza pamba yako, wanaipeleka kwenye jineri, wanaenda kuipembua, sio kuichambua, wanatengeneza mafuta wanauza, wanatengeneza mashudu wanauza, na pamba yenyewe wanauza. Halafu wanakurudia baadaye, kama wanarudi kabisa, wanakuja kukupa shilingi 700 kwa kila kilo. Matokeo yake ni kwamba Usukumani kote nilikopita, na nimekwenda kila mahali, watu wanaolima pamba ni kilio mbele kwa mbele, kama wanavyoimba wao CCM mbele kwa mbele. Ni kilio kila mahali, ni kilio kila mahali. Sasa tunataka tutengeneze nchi ya haki. Kama umelima pamba, unaenda kuuza mahali ambapo kuna bei kubwa, sio mahali wanako kulazimisha kwenda kuuza. Unaenda kuuza pamba yako mahali penye mnunuzi mwenye bei nzuri zaidi. Unaamua wewe.
Mnanipata? Na ukifikisha huko ni nipe nikupe, mkono kwa mkono, chukua pamba leta hela, au sio? Hii habari ya kukopa pamba, hii habari ya kukopa pamba au ya kukopa kahawa, nimepita huko Kagera, nimepita Mbozi, kila mahali wakulima wa kahawa, kilio hichi hichi. Tunataka tupige marufuku hii habari ya kukopa wakulima mazao yao, na serikali ya Chadema itapiga marufuku hayo mambo. Sawa sawa. Tunataka ukifikisha pamba yako sokoni au kahawa au mahindi, unalipwa pesa yako hapo hapo. Sawa sawa. Mnanipata? Sasa nyie mnafahamu kwa sababu mnalima, mnafahamu ukiwa na mahindi, ukitembea barabara zetu hizi ni mageti matupu, au nakosea? Sio mageti ya nguo, sio mageti ya sukari, sio mageti ya bidhaa za viwandani, ni mageti ya mazao ya wakulima. Ukipitisha gunia la mpunga wanakunyonyoa, ukipitisha la mahindi au alizeti wanakulipisha, ukipitisha unga wanakulipisha. Nasema uongo? Ni mkulima ndiye anayenyonyolewa kila mahali. Ukiwa na ng'ombe wako zizini unalipa ushuru, nakosea? Ukitaka kwenda kumuuza ng'ombe wako unalipa ushuru ndio upate ile barua ya mtendaji, nakosea? Ukifika mnadani hata kabla hujamuuza unalipa ushuru wa mnada, nakosea? Unapomuuza wanakunyonyoa, nakosea? Ukimchinja nyama uuze wanakunyonyoa tena, nakosea? Hata ukipika makongoro uuze supu nako wanakulipisha, nakosea? Na ngozi huuzi hivi hivi nalo unailipia, nakosea? Sasa nyie mna pesa kiasi gani? Nyie mna pesa kiasi gani ya kulipa vitu vyote hivi? Halafu ukienda hospitali, mama mjamzito unalipia, mama anajifungua unalipia, ukifa hutolewi hospitali bila kulipiwa. Nasema uongo? Ukipelekwa mahakamani unalipishwa, ukikamatwa na polisi unalipishwa, kila mahali wewe unanyonyolewa tu, kwa sababu nchi hii sio ya haki. Mnanifahamu? Ndio maana kwenye ilani yetu tunazungumza habari ya haki. Mnanipata? Na kila mtu amepigwa na hii miaka 5 ya Magufuli. Hata hawa mapolisi hawa tunapigia kelele sana, hatuwaonei kwa sababu watufanyia mambo mabaya, lakini hata wao wenyewe wamepigwa. Hawa askari na watumishi wengine wote wa serikali wa nchi hii, sheria inasema waongezewe mishahara kila mwaka. Ni sheria inasema, sio fadhila ya Magufuli. Lakini muulize askari pembeni, ukimuuliza sasa atakupiga.